Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa warsha inayohusiana na masuala ya teknolojia na ubunifu iliyoandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Ripoti zinaonyesha kuwa nchi yetu imekuwa ikipiga hatua na kupanda juu, ambapo mwaka jana 2020 imekuwa ni nchi ya nne kusini mwa jangwa la Sahara, nyuma ya Afrika ya Kusini, Kenya na Mauritius. Lakini bado tunayo nafasi ya kuboresha na kupanda zaidi, kwani nimejulishwa kuwa kuna maeneo hatukufanya vizuri kwa kuwa taarifa zinazotumika kuandaa hiyo ripoti hazikupatikana au zilizopatikana zilikuwa zimepitwa na wakati. Ndugu washiriki, kwa hiyo ni jukumu letu vile vile wakati tunapanga mipango yetu pamoja na mijadala mingine, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuweka kipaumbele vile vile kwa kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuweka bajeti toshelezi kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia eneo hili kwa vizuri.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe amesema suala la utafiti na ubunifu ni muhimu kwa uchumi wa nchi.
Swala hili ni nyeti, ni muhimu sana na ndio linatuuza huko nje, kwa sababu linahusu uchumi, linahusu maendeleo. Ni vitu vingi vinaangaliwa wakati wa kufanya ranking ya Global Innovation, kupata I mean, ile Global Innovation Map, tuko wapi sasa? Kwa sababu ni taasisi nyingi zinahitajika kutoa takwimu, ni taasisi nyingi, yani ile Global Innovation Matrix ni parameters nyingi nyingi, si ndio, ambazo zinatoka kwenye taasisi tofauti tofauti.